Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Azan Musa Zungu akiwa na makatibu wake pale wanaomsaidia katika kiti kile cha spika, tayari wanajongea katika viti vyao baada ya alama muhimu ya bunge ambayo ni siwa itakapokuwa imewekwa hapo juu kuashiria kwamba kikao cha bunge kinaanza rasmi. Na kama ilivyo desturi katika orodha ya siku ya leo inaonyesha kutakuwepo na dua kama ilivyo kawaida, na baadaye basi itakuwa ni kile kipindi cha maswali na majibu ambapo mwakilishi wako atapata nafasi ya kuuliza maswali yanayohusiana na jimbo lako, lakini na maswali ya kisera. Nami nikukaribishe katika dua ya kuliombea bunge.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuiombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na mshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Maswali.
Tunaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Said Issa.
Swali la kwanza linaelekezwa TAMISEMI likiuliza, je, serikali ina mpango gani wa kuleta unafuu wa gharama za michango ya kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza na kidato cha tano? Swali linaenda kujibiwa na naibu waziri tawala za mikoa na serikali za mitaa Zainab Katimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 ambalo pamoja na mambo mengine inatamka kuwa serikali itahakikisha kuwa elimu ya awali, msingi na sekondari inatolewa bila ada katika mfumo wa umma. Aidha, waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 kuhusu utekelezaji wa elimu msingi bila malipo unabainisha majukumu ya wadau wote ikiwa ni pamoja na utaratibu wa kuzingatia ili kupata kibali cha mchango wa aina yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuleta unafuu wa gharama za michango, serikali imetoa maelekezo ya kujiunga na kidato cha tano katika shule zote za sekondari na za serikali Tanzania, ambapo ukomo wa michango hiyo umebainisha kuwa shilingi 80,000 kwa shule za bweni na shilingi 50,000 kwa shule za kutwa. Aidha, wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapokelewa kwa kuzingatia waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 wa elimu msingi bila ada, ambapo wanafunzi hawatakiwi kutoa mchango wote bila kibali cha waheshimiwa wakuu wa wilaya.
Mheshimiwa Mohamed Issa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nao maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali iko tayari kuainisha aina ya michango hiyo ambayo imeruhusiwa kuombewa kibali? Lakini swali la pili, je, serikali iko tayari kutoa maelekezo kwa wakuu wa shule kuwaruhusu wanafunzi ambao hawana uwezo wa kuchangia michango hiyo kwa wakati? Nakushukuru.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye majibu yangu ya msingi, waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 umeeleza na umeweka utaratibu wa kuzingatiwa ili kuweza kupata kibali kwa ajili ya kuwepo kwa michango katika shule za msingi, lakini katika shule za sekondari iwapo kuna uhitaji. Na katika waraka huo ni lazima kupata kibali cha mkuu wa wilaya. Lakini michango hii ambayo tunaizungumzia hapa inaweza ikawa ni ile michango ambayo wazazi wenyewe kupitia mikutano ya wazazi na kamati za shule Wanakubaliana. Kwa mfano, wanaweza wakasema wanataka wanafunzi wawe wana vipindi vya ziada, kwa hiyo wanakubaliana kutoa michango ya aina fulani. Lakini michango mingine ni hii ambayo inafahamika, ambayo ni michango ya uendeshaji wa shule, ambayo kama nilivyojibu kwenye majibu ya msingi, ukomo umewekwa kwa shule za bweni kidato cha tano ni 80,000 na kwa shule za kutwa ni 50,000. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwenye swali la pili la Mheshimiwa mbunge, naomba niendelee kusisitiza maagizo ambayo yametolewa huko awali kwamba maafisa elimu wa mikoa, wa wilaya, wa kata, wakuu wa shule hawaruhusiwi kukataa kuwapokea wanafunzi kwa sababu tu wamekosa pesa za michango. Kwa hiyo naomba nisisitize hilo kwa sababu ni maelekezo ambayo tayari yalishatolewa. Mwanafunzi asikataliwe kupokelewa shuleni kwa sababu amekosa pesa ya michango. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wazazi wa wanafunzi wa kidato cha tano, wale waliochaguliwa kuingia kidato cha tano, waweze kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao shule hata kama hawajakamilisha michango au kuwa na sare. Ni muhimu sana watoto wanapochaguliwa kwenda kidato cha tano waweze kwenda shuleni kuripoti.
Mheshimiwa Waziri, natosha, asante. Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 551 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Je, kuna mkakati gani wa kukarabati majengo yaliyojengwa chini ya mpango wa maendeleo ya elimu msingi?
miundombinu ya shule zote za msingi zikiwemo shule zenye majengo yaliyojengwa chini ya mpango wa maendeleo ya elimu msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia mwaka 2022/2023 hadi 2023/2024 serikali imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya ukarabati ambapo shilingi bilioni 70.39 zimetolewa kwa ajili ya ukarabati wa shule 793. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha za ukarabati wa shule chakavu zikiwemo shule zenye majengo yaliyojengwa chini ya mpango wa maendeleo ya elimu msingi kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Chikota.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili. Kwa kuwa madarasa mengi na nyumba za walimu nyingi ambazo zilizopo sasa hivi zilijengwa wakati wa mpango huu mkubwa wa maendeleo ya elimu ya msingi MEM, na kwa kuwa kiasi kinachotengwa sasa hivi kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya ukarabati na ukamilishaji wa maboma ni kidogo, je, serikali haioni haja ya kutafuta fedha nyingi ili madarasa haya ambayo yamechakaa yaweze kukarabatiwa kwa kiasi kikubwa? Lakini swali la pili, mpango huu wa MEM ulihusisha na uboreshaji na uendeshaji wa vituo vya walimu TRCs. Je, serikali ina mpango gani wa kuendeleza vituo hivi ili walimu waweze kupata mafunzo kazini wakiwa katika maeneo yao ya kazi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, amekuwa akifanya kazi kubwa sana kufuatilia maslahi ya wananchi wake na hususan kwenye masuala pia ya elimu. Lakini kuhusu swali lake la kwanza, kama nilivyojibu kwenye majibu ya msingi, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa madarasa ambayo katika mwaka wa fedha 2022/2023, 2023/2024 serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 70.39 kwa ajili ya ukarabati wa shule 793. Lakini kupitia miradi ya elimu katika ofisi ya Rais TAMISEMI, miradi kutoka wizarani, serikali inatenga na imekuwa ikitoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ukarabati wa shule zetu hizi kongwe. Na marekebisho ya shule hizi au ujenzi wa madarasa mapya unalenga kupunguza umbali wa wanafunzi kusafiri ili kufika mashuleni, lakini pia unalenga kupunguza msongamano. Kwa hiyo serikali inaendelea kupitia mradi wa BOOST kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha inaendelea kukarabati shule kongwe, lakini kujenga madarasa mapya. Lakini kuhusu swali la pili la Mheshimiwa mbunge kuhusu vituo vya walimu, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kupitia mradi wa GPE TSP, mradi huu ambao upo kwenye awamu ya tatu umepanga kujenga vituo vya walimu 300, Lakini mpaka hivi tunavyozungumza tayari kuna vituo vya walimu 252. Kwa hiyo serikali itaendelea kutekeleza mradi huu na kuendelea kujenga vituo hivi muhimu vya walimu.
Mheshimiwa Suma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Shule ya sekondari Ngonga iliyoko wilayani Kyela imejengwa tangu mwaka 2007 mpaka sasa haina nyumba hata moja ya walimu. Sasa je, serikali ni lini itajenga shule za walimu kwenye itajenga nyumba za walimu kwenye shule hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mradi wa GPE TSP nilioutaja hivi punde, mradi huu pia unalenga katika kujenga nyumba za walimu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ina mkakati na imetengeneza mipango ya kuhakikisha inaendelea kujenga nyumba za walimu katika maeneo mbalimbali nchini. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali itakuja kufika ijenge nyumba za walimu katika shule ulioitaja ya Ngoga.
Mheshimiwa Dr. Kimei.
Sana Mheshimiwa Naibu Spika. Je, serikali iko tayari kuweka wazi mpango mkakati wa ukarabati shule kongwe zilizochakaa sana kwenye wilaya ya Moshi Vijijini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024/2025 serikali imepanga kufanya ukarabati wa shule kongwe 50. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaweka katika kipaumbele ombi lake la kurekebishiwa au kufanyiwa marekebisho katika shule kongwe aliyoitaja katika jimbo lake.
Mheshimiwa Rose Tweve.
Swali linauliza, je, halmashauri ngapi zimetekeleza agizo la Waziri Mkuu kununua dawa za viuadudu kutoka kiwanda cha Kibaha ili kutokomeza mazalia ya mbu?
Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria imeendelea kusimamia na kuratibu utekelezaji wa afua ya unyunyiziaji wa viwadudu katika mazalia ya mbu yaliyotambuliwa katika halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuzielekeza halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya kununua dawa za viuadudu. Aidha, katika mwaka wa fedha 2023/2024 jumla ya halmashauri 126 zimetenga shilingi milioni 775.89 kwa ajili ya ununuzi wa dawa hizo.
Mheshimiwa Tweve.
Mheshimiwa Naibu Spika, nasikitika kusema sijaridhika na majibu ya serikali kwa sababu serikali haijajibu swali langu la msingi. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa very specific. Niliuliza ni halmashauri ngapi zimetekeleza agizo la Waziri Mkuu alilolifanya hapa bungeni Mei 2022 akiziagiza serikali zote nchini, halmashauri zote nchini ikiwepo hospitali za mkoa kuhakikisha wanatenga budget na kwenda kununua dawa pale Kibaha na kupeleka kwenye halmashauri zetu nchini kuhakikisha wananyunyizia mazalia ya mbu ili kuokoa maisha ya Watanzania ikiwemo wanawake na watoto. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Mheshimiwa, kuna taratibu za kikanuni. Kama swali lako halijajibiwa ulivyotaka, kanuni 53 una wajibu wa kufuatilia kanuni hiyo na ukajibiwa vingine. Tunaendelea. Mheshimiwa Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Askofu Mathias Gwajima.
Swali la mbunge linauliza, je, kuna mpango gani wa dharura wa kudhibiti mito inayopanuka na kuhatarisha maisha na mali za wananchi katika jimbo la Kawe? Swali limeelekezwa katika ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na naibu waziri anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua changamoto za mito kupanuka kutokana na mvua kubwa zilizonyesha. Serikali imeanza kuchukua hatua mbalimbali. Kwanza ni kutenga fedha katika bajeti. Katika bajeti ya mwaka wa fedha 24/25, Ofisi ya Makamu wa Rais imetenga kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu utakaowezesha ujenzi kwa maeneo yatakayopendekezwa kwa mkoa wa Dar es Salaam na Zanzibar. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kinondoni kwa kushirikiana na bonde la Wami Ruvu tayari imeingia mkataba na kampuni ya Make Business Solution Limited Tokea tarehe 19 Aprili 2024 kwa ajili ya kusafisha tope, taka ngumu na kudhibiti mmong'onyoko wa kingo za mto Mbezi, eneo la Ukwamani, Mzimuni pamoja na ufukwe uliopo mtaa wa Mbezi A, kata ya Kawe. Hivyo kwa kukamilika kwa kazi hizo kutachangia kudhibiti kupanuka kwa mto Mbezi katika kata ya Kawe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa wito kwa serikali za mitaa kote nchini kusimamia kikamilifu sheria ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 ili kuzuia shughuli za kibinadamu kama vile uchimbaji wa mchanga usiofuata utaratibu na kuelimisha jamii juu ya utunzaji wa mazingira ili kudhibiti upanukaji wa mito na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mito ya Nyakasangwe, Mbezi, Mpiji, Tegeta, hiyo mito ni mito mikubwa na imeathiri sana familia zilizoko kule, nyumba zote zimebomoka. Kwa mfano mto Tegeta, majumba yanaondoka, maji yamejaa kwenye maeneo ya wazi, watu wanashindwa kuishi vizuri na wanashambuliwa na magonjwa kutokana na kujaa kwa maji hayo. Je, serikali sasa haioni kuna hatua gani za muda mfupi za kuliangalia swala hili badala ya kusubiri hiyo bajeti ambayo inajumuisha maeneo kadhaa? Swali la pili, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini sasa utaongozana na mbunge wa Kawe Mheshimiwa Askofu Gwajima uende ukaone hali halisi ya jimbo la Kawe?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kama ambavyo tumeeleza kwenye jibu letu la msingi, moja ni kwamba tumetenga fedha hizo na bahati nzuri tayari bajeti hii ndio inaendelea kumalizika. Manake once tutakapopata fedha hizo tunakwenda kuanza huo upembuzi yakinifu. Lakini kama nilivyoeleza tena kwenye jibu la msingi kwamba tayari tumeshaingia makubaliano na makubaliano haya yanakwenda kuanza haraka sana iwezekanavyo hapo mbele, ndani ya mwezi mwaka huu yanaanza. Nimuombe tu Mheshimiwa mbunge aendelee kuwa na subra. Serikali inatambua changamoto iliyokuwepo, inatambua wananchi wanapata shida, lakini na sisi tumo mbioni kufanya hilo. Aidha nimwambie Mheshimiwa mbunge, nipo tayari kuhakikisha kwamba tunakwenda na tunafatana pamoja, tunakwenda jimboni Kawe kwenda kuona hali ilivyo na kuona namna ya kuweza kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante. Mheshimiwa mbunge wa Bagamoyo.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Katika jimbo la Bagamoyo, kata Mapinga, maeneo ya Mingoi, Msongola, Kiharaka na Kiembeni yamepata changamoto kubwa ya kupanuka kwa mto Mpiji na kusababisha makazi ya watu kubomoka. Lini serikali sasa itakuja kufanya tathmini hatimaye kujenga kingo za mto huo ili maji yasiweze kuathiri nyumba za watu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimeeleza kwenye jibu la msingi hili ambalo nimejibu sasa hivi hapa kwamba tayari tumeshatenga fedha shilingi bilioni 1. Tunakwenda kuanza kufanya tathmini kwenye maeneo yote ambayo kwa namna moja ama nyingine yamepata athari ya mvua ama athari ya mabadiliko ya tabia nchi, ili tuone wapi tunahakikisha tunaanza. Lakini nimwambie tu Mheshimiwa, baada ya Kawe tutakuja Bagamoyo kuja kuanza kufanya tathmini. Mheshimiwa.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Zakaria.
Swali linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kufanya upya tathmini ya maeneo yenye kwenye jimbo la Mbulu mjini ambayo yalirukwa na mradi wa REA awamu ya kwanza na awamu ya pili?
Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Mbulu mjini lina jumla ya vijiji 34. Kati ya hivyo vijiji 31 vimepatiwa umeme na vijiji vitatu vilivyosalia, yaani Kwam, Aicho na Sawa, vitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA 3 mzunguko wa pili, ambapo kazi imeshaanza na inatarajia kukamilika tarehe 30 Juni 2024. Aidha, jimbo la Mbulu mjini lina mitaa 58 ambapo mitaa 46 imepatiwa umeme na mitaa 12 haina umeme. Kutokana na tathmini iliyofanywa na REA, mitaa 12 iliyosalia itapatiwa umeme kupitia mradi mkubwa wa kupeleka umeme vitongojini ambapo utekelezaji wake unatarajia kuanza mwaka wa fedha 2024/2025 kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Isaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru serikali kwa majibu yake. Kwa kuwa maeneo yote ya mitaa yaliyotajwa na Mheshimiwa Naibu Waziri maeneo mengi makazi ya watu yamerukwa na uingizaji wa umeme. Je, serikali haioni kuwa sasa ni wakati mwafaka wa kuingiza Yale maeneo ya huduma ya afya, elimu na maeneo ya makanisa kuingizwa kwenye mradi huu wa kuingiza umeme kwa 27,000? Swali la pili, kwa kuwa tayari katika eneo la Mbulu mjini maeneo mengi yaliyopelekewa huduma ya umeme yamekuwa na changamoto nyingi ya wananchi kushindwa kuingiza umeme kwa yale yaliyofikiwa. Je, serikali haioni kuwa ni wakati mwafaka kutazama upya nchi nzima maeneo yote ambayo wananchi wameshindwa kuingiza umeme kwa gharama kubwa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge. Kwanza, kwenye upande ya maeneo ambayo yamepitiwa na umeme lakini taasisi hazina umeme, tayari nimeshajibu kwenye jibu la msingi kwamba mitaa ile 12 iliyobakia tunao mkakati wa kupelekea umeme kupitia mradi wa vitongoji kwa mwaka ujao wa fedha, lakini vile vile ni wasihi REA waweze kufanya tathmini kwenye maeneo haya na kuweza kuona kama maeneo haya yanaweza yakaingizwa kwenye mradi wa peri-urban na kisha taasisi zilizopo katika maeneo haya na yenyewe yaweze kupata umeme. Na swali la pili la Mheshimiwa mbunge, kwenye maeneo yenye sura ya vijiji lakini yapo mijini, tayari Wizara ya Nishati kupitia shirika la umeme TANESCO tumeshafanya mapitio kwenye maeneo 1570 ya maeneo ambayo yana sura ya vijiji lakini yako mijini ili kuweza kuona uwezekano wa kutoka 320,000 hadi 27,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge maeneo yake ambayo yana picha hiyo na yenyewe tutayapitia kuweza kuona kama yanakidhi vigezo ya kuingia kwenye utaratibu huu wa 27,000. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Tarime vijijini maeneo ya vijiji vya Nyangoto, Kerende, Mjini Kati, Nyabichune na Nyamwaga, wananchi wangu wanalipa umeme shilingi 320,000 kinyume na sera ya serikali. Nini kauli ya serikali wananchi wapate umeme kwa bei nafuu ambayo imeelekezwa vijijini? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwenye maeneo haya ambayo ametaja Mheshimiwa mbunge tutayapitia kuona kama yapo kwenye yale maeneo 1570 ambayo tumeshayaainisha, na kama hayapo tutayafanyia tathmini kuweza kuona kama na yenyewe yanaweza kuingia katika mpango huo ili wananchi waweze kupata huduma ya kuunganisha umeme kwa shilingi 27,000. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini serikali itaipatia umeme wananchi waliopo katika mtaa wa Msisina, Msalagala na Kisowele Iringa mjini, kwa sababu maeneo hayo yalikuwa katika jimbo la Isimani?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mitaa hii ambayo ameitaja Mheshimiwa mbunge ya Msisina, Msalagala, Kisowele itaenda kupatiwa umeme kupitia mwaka wa fedha 2024/2025. Ofisi yetu ya TANESCO mkoa wa Iringa imeshaweka kwenye mpango huo, lakini vile vile katika mitaa hiyo kuna mtaa mmoja pia wa Kipululu na wenyewe hauna umeme. Tulishawaelekeza TANESCO kupitia ofisi ya mkoa waweze kutenga special fund ili mitaa yote hii minne ambayo haina umeme waweze kupatiwa umeme. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mitaa hii tayari ipo kwenye mpango na yote itapata umeme kwa mwaka ujao wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Elimu.
Swali linauliza, je, ni lini serikali itawaunga mkono World Vision kuendeleza ujenzi wa chuo cha VETA Choma?
Mheshimiwa Gulamali kwa
Swali limeelekezwa katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na naibu waziri anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua juhudi za wadau mbalimbali katika kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini, ikiwemo World Vision ambao pamoja na juhudi zingine wanaendelea na ujenzi wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi kinachojengwa katika wilaya ya Igunga. Aidha, serikali inaendelea na azma yake ya kuhakikisha kila wilaya nchini inakuwa na chuo cha ufundi stadi cha wilaya. Katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imekamilisha ujenzi wa vyuo 25 vya VETA vya wilaya pamoja na vyuo 4 vya VETA vya mikoa, ambapo wilaya ya Igunga ambayo World Vision inaendelea na ujenzi wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi ni miongoni mwa wilaya zilizojengewa vyuo hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ipo tayari kuunga mkono juhudi hizo na imeshaelekeza Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kutembelea chuo hicho na kuwasilisha maeneo yanayopendekezwa serikali iunge mkono ili chuo hiki kiweze kukamilika na kuanza kutoa mafunzo kama ilivyopangwa. Nakushukuru Naibu Spika.
Mheshimiwa Londo.
Mheshimiwa Naibu Spika, taasisi binafsi zimekuwa wadau wakubwa katika swala zima la elimu ya ufundi na kuna uwekezaji mkubwa. Serikali haioni wakati umefika sasa wa kuwa na mikataba na waendeshaji wa vyuo hivi kama ilivyo hospitali binafsi kwenye mkataba wa DDH? Pili, B, wilaya ya Kilosa ilitoa kwa makusudi chuo cha VETA pale Mikumi kwa serikali, na toka tumekabidhi hakuna ukarabati wowote ambao umefanyika mpaka sasa. Haioni wakati umefika sasa wa kurudisha chuo hiki kwa halmashauri ambayo ni mmiliki wa awali baada ya serikali kushindwa kuwekeza chochote?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza Mheshimiwa mbunge anatoa ushauri kwamba kwa nini sasa serikali haioni umuhimu wa kuingia mikataba ya ubia juu ya uendeshaji wa vyuo hivi. Kwa vile huu ni ushauri ambao Mheshimiwa mbunge anatupa kama serikali, nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba ushauri wake tumeupokea, tutakwenda kufanyia tathmini ya kina ili kuweza kuona maeneo gani ambayo serikali inaweza ikaingia ubia pamoja na mashirika binafsi katika uendeshaji wa vyuo hivi. Katika eneo la pili kuhusiana na chuo hiki cha Mikumi, nimwondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge. Tumepeleka fedha katika mwaka uliopita wa fedha pale kwa ajili ya kufanya ukarabati, lakini na katika mwaka huu wa fedha 23/24 tumetenga fedha kwa ajili ya kuendelea na ukarabati pamoja na uongezaji wa majengo, na mwakani vile vile 24/25 tumetenga fedha kwenye bajeti yetu kuhakikisha kwamba vyuo vyote vile vya zamani ambavyo tulivichukua kutoka kwa taasisi binafsi pamoja na halmashauri vinaenda kukarabatiwa, kuongezewa majengo, lakini vile vile kupeleka watumishi na vifaa kwa ajili ya mafunzo kwa vijana wetu. Nakushukuru sana Naibu Spika.
Mheshimiwa Munira.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa serikali ina mpango wa kujenga VETA kila wilaya, sambamba na hilo, je, serikali ina mkakati gani wa kuwapa vijana wanaosoma VETA mikopo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, safari ni hatua na tulishaanza utoaji wa mikopo kwanza kwa vijana wetu ambao walikuwa wanasoma elimu ya juu, lakini mwaka uliopita tumeanza kutoa mikopo katika elimu ya kati, na kwa vile tunaendelea na utaratibu huu, kwa kadri ya upatikanaji wa fedha tunaweza tukafikia katika maeneo yote. Lakini naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, tayari serikali imeshafanya kazi kubwa sana kwenye eneo hili la mafunzo ya VETA, kwa sababu ada ya vijana hawa au ada ya mafunzo kwa wale wanafunzi wa kutwa ni shilingi 60,000 na wale wanafunzi wa bweni ni 120,000. Serikali inachangia ruzuku kwa kila mwanafunzi zaidi ya 1,100,000 karibu na 50,000 kwa kila mwanafunzi kwa mwaka. Kwa hiyo tutaendelea kutoa ruzuku hii na tutaangalia vile vile uwezekano wa kuweza kutoa mikopo katika kada hii muhimu.
Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa hii nafasi. Je, ni lini ujenzi wa chuo cha VETA kinachojengwa kata ya Uwiro Arumeru Mashariki utamalizika? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba kuna ujenzi ambao unaendelea katika jimbo la Mheshimiwa Pallangyo kule Arumeru, na mimi mwenyewe nimeshafanya ziara zaidi ya mara mbili kwenye eneo lile kuangalia maendeleo ya chuo kile. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mpaka kufika mwezi wa 10 mwaka huu vyuo hivi katika awamu ya kwanza viwe vimekamilika, ili mwezi wa 11 tuweze kuanza kutoa zile kozi za muda mfupi na Januari mwakani tuweze kuanza kutoa zile kozi za muda mrefu. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu, tutahakikisha kwamba ifikapo mwezi wa 10 vyuo hivi vimekamilika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa, tuendelea Wizara ya Biashara, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Ngonyani.
Mheshimiwa anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuboresha viwanda vya uzalishaji wa vyakula vya mifugo nchini? Swali hili linajibiwa na Exaud Kigahe.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali imeendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji na kuhamasisha ujenzi wa viwanda nchini vikiwemo viwanda vya vyakula vya mifugo ambavyo vingi vinatumia malighafi za kilimo kama vile mahindi, soya na mashudu ya alizeti. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji wa vyakula vya mifugo vilivyosindikwa umeongezeka kutoka tani 1,380,000 mwaka 2021/22 hadi kufikia tani milioni moja 580,000 mwaka 2022/23. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vipya vya kuzalisha vyakula vya mifugo vimesajiliwa katika mikoa 8 kwa maana ya Arusha 4, Kilimanjaro 3, Dar es Salaam 4, Morogoro 2, Iringa 3, Mbeya 1, Pwani 3 na Shinyanga 2, na hivyo kufanya viwanda vya kuzalisha vyakula vya mifugo kuongezeka kutoka 199 mwaka 2021/22 hadi 221 kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vya uzalishaji wa vyakula vya mifugo na kuhakikisha kuwa vyakula vinavyozalishwa vinakuwa na viwango stahiki kulingana na mahitaji ya mifugo husika. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali haioni umuhimu wa kuruhusu vyakula kutoka nje kuingizwa ndani ya nchi? Swali B, kwa kuwa chakula cha mifugo ni ghali sana, jambo ambalo imekuwa ni changamoto sana kwa wafugaji. Je, serikali ina mpango gani wa kupunguza kodi kwa uingizaji wa vyakula hivyo ikiwa pamoja na kupunguza tozo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nipongeze sana Mheshimiwa Msongozi kwa kufuatiliaji kuhusiana na sekta hii ya mifugo hasa vyakula vya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa tumekuwa na changamoto ya vyakula vya mifugo vinavyozalishwa kwa maana kusindikwa hapa nchini, ukiacha vile vya kawaida kwa maana nyasi na kadhalika. Lakini ni kweli kwamba tuna nakisi kubwa ya uzalishaji wa vyakula vya mifugo katika viwanda vyetu na hasa katika maeneo mengine. Ni asilimia 55 tu ya vyakula vingi vinavyozalishwa kwenye sekta hii katika kulisha mifugo kwa maana ya kuku, lakini maeneo mengine bado na changamoto hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa tayari serikali inaruhusu vyakula vingi vilivyosindikwa kwa ajili ya mifugo vinaagizwa kutoka nje, na kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo, lakini jitihada ni kuona tunazalisha sisi wenyewe ndani. Kwa tayari hilo Mheshimiwa Naibu Spika tunalifanya kwa sababu tayari tuna nakisi hiyo ya vyakula vya mifugo vinavyosindikwa katika viwanda vyetu. Lakini kuhusiana na pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tuna haja na tunaendelea kutoa vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi kwenye viwanda vinavyozalisha vyakula vya mifugo, kwa sababu kama nilivyosema asilimia zaidi ya 60 tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo serikali inaendelea kuweka mipango madhubuti ya kusaidia viwanda vya ndani na kutoa vivutio zaidi kwa wale wanaoingiza kwa sasa, lakini pia kwa wale wanaozalisha kwenye viwanda vyetu vya ndani, kwa sababu ndio haja kubwa kuona vyakula hivi vinasindikwa katika nchi yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Endelea Wizara ya Maji, Mheshimiwa Chege.
Mheshimiwa Jafari Chege anauliza, je, lini ujenzi wa mradi wa maji wa miji 28 utaanza kutekelezwa katika wilaya ya Rorya? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mhandisi Kundo Mathew.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji wa Rorya Tarime kwa kutumia chanzo cha maji ya Ziwa Victoria. Kazi zinazotekelezwa katika mradi huo ni pamoja na ujenzi wa dakio intake yenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 29 kwa siku, ujenzi wa miundombinu ya kutibu maji water treatment plant yenye uwezo wa kutibu maji lita milioni 28 kwa siku, ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 110, ujenzi wa kituo cha kusukuma maji booster station, pamoja na ujenzi wa matanki matatu yenye jumla ya ujazo wa lita milioni 10. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 12.5 na unatarajiwa kukamilika mwezi Julai 2025 na utanufaisha wakazi wapatao 460,885 waishio katika wilaya ya Rorya, Tarime pamoja na mji wa Sirari.
Mheshimiwa Chege.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu ndo kwanza uko asilimia 12.5, kwa maana yake uko nyuma kulingana na muda wa kimkataba mpaka sasa, na sisi wananchi wa Rorya huu ndo mradi ambao ni suluhisho kwetu. Nataka nipate commitment ya serikali, lini sasa Mheshimiwa Waziri mradi huu utakamilika na kuanza kutoa maji halmashauri ya wilaya ya Rorya? Lakini swali langu la pili, mradi wa Bukura, Gabimori, Sakao pamoja na Nyihara ni miradi ambayo imesimama kwa muda mrefu. Nataka nijue Mheshimiwa Waziri, na imesimama kwa sababu ya changamoto ya kifedha, ni lini fedha zitakwenda kwa ajili ya uendelezaji na ukamilifu wa miradi hii?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jafari Chege, mbunge wa Rorya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimejibu katika jibu langu la msingi, mradi huu utakamilika Julai 2025 na mpaka sasa tuna takriban miezi 12 ambayo imebaki, na nimhakikishia Mheshimiwa mbunge kwa sababu najua kwamba mradi huu ni wa kimkakati katika eneo lake na kwa siasa na kwa afya ya wananchi wake. Tunamhakikishia kwamba pesa zitaendelea kupelekwa ili mradi huu uweze kukamilika. Kwa upande wa swala la pili, maeneo ya Bukula, Sakawa, Nyihale, ambapo najua Nyihale ndo Mheshimiwa mbunge anapotoka, tunatambua kwamba miradi hii inaenda kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa mbunge atupatie ushirikiano na wananchi wake kipindi ambacho tutaanza utekelezaji, ambapo ni baada ya mwezi wa 7, maana yake kwamba sasa wananchi wataendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kilave.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini sasa serikali au mna mkakati gani wa kubadilisha mabomba ya zamani kuweka mapya katika jimbo la Temeke, kwa sababu mabomba haya yanapopasuka kunakuwa na upotevu mkubwa wa maji, lakini pia uharibifu wa nyumba za watu katika eneo ambalo mabomba haya yamepasuka?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa mabomba chakavu yanatusababishia serikali upotevu wa maji, na tunapozalisha maji kwa mfano lita milioni 1 na unakuta kwamba upotevu ni 40%, maana yake kwamba ile production cost inaishia kwenye nanili, kwenye gharama ambazo wanapelekewa mwananchi, wakati maji yanayofika yanakuwa hayatoshi. Kwa hiyo serikali ina mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kupitia miundombinu yetu ambayo tayari imeshakuwa chakavu, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuibadilisha kwa kadri fedha ambavyo tunakuwa tunapata, ili kuhakikisha kwamba upotevu wa maji angalau tunaendana na upotevu unaokubalika kimataifa ambao ni 15%. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutalifanyia kazi katika maeneo ya Temeke kuhakikisha kwamba wananchi wa Temeke hawapati changamoto ya maji kusambaa mitaani na wanapata maji ya uhakika ambayo ni toshelezi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa Justin.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza ni kushukuru Naibu Waziri kwa ziara ya kibabe ulioifanya katika jimbo la Kilolo. Sasa swali langu la nyongeza, mradi wa maji wa Masege, Masalali na Kihesa Mgagao umeanza kusuasua kutokana na mkandarasi kuto kulipwa kwa wakati. Je, ni lini serikali itamlipa mkandarasi ili mradi ule uweze kukamilika?
Mheshimiwa Waziri.
Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya na kwa kuendelea kushirikiana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kwa kuendelea kutupatia ushirikiano, na sisi tunajiona kwamba tuna mwakilishi wa wananchi ambaye anahitaji kuwasemea wananchi wake, na kuhakikishia Mheshimiwa mbunge katika mradi huo ambao kama ambavyo umedai unasuasua, serikali kupitia Wizara ya Maji tumekaa na wenzetu Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba sasa wakandarasi wetu ambao wanatekeleza mradi huo walipwe pesa ili wahakikishe kwamba mradi huo unakamilika kwa wakati na wananchi wapate huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Mheshimiwa Naibu Waziri, upatikanaji wa maji mamlaka ya mji mdogo Namanyere ni 52% na upotevu wa maji ni 47%. Tunahitaji milioni 400 tu. Ni lini mtatupatia hizo fedha tuweze kukarabati miundombinu iliyoharibika?
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Aida kama ifuatavyo.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni swali ambalo tayari serikali tulijibu hapa bungeni na tayari Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso alielekeza fedha milioni 400 zipelekwe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Mradi huu unapokamilika, wananchi wa Namanyere wanapata huduma ya maji safi na salama, lakini vile vile unaenda kusaidia kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inaboreshwa na kuepusha upotevu wa maji ambao ni hasara kubwa kwa serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tuendelee kushirikiana na tuhakikisha kwamba fedha hizo zinafika kwa wakati na mradi uendelee kutekelezwa kwa. Tunakupongeza kwa kuendelea kufanya kazi vizuri na serikali ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa ilani ya CCM inaendelea kutekelezwa vizuri sana. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Mwanyika.
Mheshimiwa Deodatus Mwanyika anauliza, je, lini wananchi wa kijiji cha Mtila kata ya Matola Njombe mjini watapelekewa maji?
Mtila kata ya Matola Njombe mjini, serikali katika mwaka wa fedha 2024/25 imetenga fedha kwa ajili ya kufanya utafiti wa maji chini ya ardhi pamoja na kuchimba kisima kirefu ili kupata chanzo cha maji. Aidha, baada ya kupatikana kwa chanzo hicho cha maji, serikali itafanya usanifu wa miundombinu ya usambazaji maji kwa ajili ya kunufaisha wananchi wa kijiji cha Mtila. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwanyika.
Asante. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri kuhusiana na swala la Mtila. Nawatakia heri. Lakini na maswali mawili ya nyongeza yanayohusiana na mradi mwingine wa Igongwi, mradi muhimu sana wa kimkakati. Swali la kwanza, mradi huu ambao utapeleka maji kwenye kata tatu na vijiji zaidi ya 8 umekuwa ukisuasua, lakini tunajua umefikia 80% na kilichosababisha ufikie usikamilike kwa miaka 7 ni fedha kutolewa kidogo kidogo. Swali, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kutoa fedha zote ili angalau hii 20% iliyobakia ikamilike? Swali la pili, mradi huu hata fedha zote zikitolewa unaweza usikamilike kwa sababu maji yanatoka kwenye milima ya Madope katika wilaya ya Ludewa na yanapita kijiji cha Luvuyo ambapo wananchi nao wanataka mradi wao ukamilike ili waruhusu maji haya yaende Njombe. Sasa serikali ina mkakati gani kuhakikisha maji kwenye kijiji cha Luvuyo ambapo wananchi wamezuia yasipite wanapata fedha ili mradi wao nao ukamilike?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali kama ifuatavyo. Natambua Mheshimiwa Mwanyika, mradi huu kwake ni mradi wa kimkakati, lakini napenda kuijulisha bunge lako tukufu kwamba mradi huu ni mradi wa kimkakati wa Chama cha Mapinduzi na ni mradi wa kimkakati wa serikali. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tuna miradi ya kimkakati zaidi ya 8 na miradi hiyo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, ingine iko katika 15%, 50%, 60%, lakini kwa bahati nzuri kabisa kwamba mradi huu umeshafika katika 80% na bado 20%. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kupeleka fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapeleka fedha kulingana na upatikanaji wake, kwa sababu miradi hii yote mikubwa inahitaji fedha nyingi sana, na tunatamani sana Watanzania wote katika miradi hii ambayo tunaitekeleza yote iweze kukamilika, waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaendelea kupeleka pesa kulingana na namna ambavyo mkandarasi atakuwa analeta hati za madai. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kwa swala la pili Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nilipokee kwa ajili ya kuwaelekeza wataalamu ili wakafanye tathmini na kujiridhisha kwamba kijiji hicho kitapata maji kulingana kutoka kwenye chanzo kipi. Na tukishajiridhisha basi nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaweza kupeleka fedha kama ambavyo ameomba, kwa sababu yeye ndo msemaji, yeye ndo mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika maeneo, katika jimbo lake. Sisi tuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba tunapeleka pesa kulingana na tathmini ambayo itakuwa imefanywa na wataalamu wetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ahadi ya muda mrefu ya kupeleka maji katika kata ya Mnazi katika vijiji vya Langoni A, Langoni B, Kwemkwazu pamoja na Kiwanja. Ni lini serikali itakamilisha usanifu na ujenzi wa mradi huu wa maji katika kata hii ya kimkakati kabisa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Shangazi, huu mradi na hasa kata ya Mnazi, natambua kabisa kwamba serikali kupitia Wizara ya Maji tuna ahadi ya kufika katika kata hii. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutafika katika kata hii na kuhakikisha kwamba tunasukuma. Lakini hata hivyo tayari serikali imeshapata mtaalamu mshauri na gharama ya mradi ya takriban milioni 800 na tayari mtaalamu mshauri huyo ameshakabidhiwa site kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mtaalamu wetu mshauri atakapokamilika, basi tunaamini kwamba mkandarasi atapatikana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa haraka iwezekanavyo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, naomba niwatangazie wageni ambao wako bungeni asubuhi hii.
Wageni wako jukwaa la Spika, mgeni wa Mheshimiwa Spika ndugu Leonard Kuihaya, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Wageni 10 wa Mheshimiwa Naibu Spika, wahadhiri kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, Dr. Siri Mchembe, ndugu Juma Maira, Dr. Benedetta Rushashu, ndugu Maria Kigalu, ndugu Arela Kimaro, Mhandisi Mtatiro Boniface Marwa, ndugu Mohamed Sefu, ndugu Ambwene Stephen Kajula, ndugu Chisunge Salum Kadudu, ndugu Mtunga Mabula. Wageni wengine wa Mheshimiwa Naibu Spika, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Upanga Mashariki na Seneti ya Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Josephine Bulengo, mwenyekiti wa CCM kata ya Upanga Mashariki, ndugu James Mwele, katibu CCM kata ya Upanga Mashariki, ndugu Arafa Kiula, katibu mwenezi wa CCM kata ya Upanga Mashariki, ndugu Mohamed Bawaziri, mwenyekiti wa CCM kata ya Jangwani, ndugu Pancras Abinus, mwenyekiti wa Senate, ndugu Mabula Mabula, katibu wa Senate. Wageni wengine wa naibu spika ni Tuia Marathon jimbo la Ilala. Wageni 12 wa Mheshimiwa Lukuvi na wabunge wote wa mkoa wa Iringa, wajumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Iringa, ndugu Daudi Yasini Mloe, mwenyekiti wa CCM mkoa, ndugu Said Goa, katibu wa CCM mkoa, ndugu Zanabu Mwamwindi, mwenyekiti wa UWT mkoa, ndugu Agre Tonga, mwenyekiti wa UVCCM mkoa, ndugu Fadhili Ngajilo, mwenyekiti wa wazazi mkoa, ndugu Joseph Raita, katibu siasa waonezi mkoa, ndugu Lucia Sule, katibu wa UWT mkoa, ndugu Anita Mangelanga, kaimu katibu wa wazazi mkoa, ndugu Aisha Mpuya, katibu wa UVCCM mkoa, ndugu Dickson Mwaipopo, mjumbe, ndugu Tumaini Msoya, mjumbe, ndugu Seif Kasuga, mjumbe. Wageni waheshimiwa wabunge. Wageni 77, Mheshimiwa Naibu Spika, Umoja wa Wanariadha wa Jimbo la Ilala, walezi wa Senate, Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, wenye viti na katibu wa machinga wilaya Ilala na Ilala Timamu Unit Development Association ITUDA mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni. Mgeni Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, naibu waziri wa Maliasili na Utalii, mwalimu mtunzi wa mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Mkinga mkoa wa Tanga. Mgeni Mheshimiwa Florence George Samizi, rafiki zake kutoka jijini Dar es Salaam. Mgeni Mheshimiwa John Pallangyo, mwandishi wa habari kutoka Radio Safina Arusha. Mgeni wa Mheshimiwa Neema Gerard Mwandabila, mwananchi kutoka mkoa wa Songwe. Wageni wanane wa Mheshimiwa Constantine Kanyasu, walimu kutoka shule ya halmashauri mji wa Geita. Wageni 30 wa Mheshimiwa Angelina Malembeka, wanakwaya wa kanisa la Anglican kutoka kata na Mwanga, jimbo la Lindi Masasi, mkoa wa Mtwara. Wageni 30 wa Mheshimiwa Ritta Kabati, Umoja wa Kristo wa Wanafunzi Tanzania, mkoa wa Iringa. Wageni 83 wa Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, viongozi wa Umoja wa Kristo wa Wanafunzi Tanzania kutoka Mufindi, mkoa wa Iringa. Wageni wa Bunge kwa ajili ya mafunzo, ndugu Agnes Kanyoi, mstaafu wa shirika la wakimbizi duniani UNHCR, na Sister Jacinta Paul kutoka Jimbo Katoliki Bukoba ambaye anafanya kazi katika kituo cha malezi Kashozi. Watumishi wawili kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar, wanafunzi 56 na walimu 8 wa shule ya St Andrew Kijenga kutoka jijini Arusha.
Wanafunzi 58 na walimu watano wa shule ya msingi Holy Cross kutoka Kilosa mkoa wa Morogoro. Wanafunzi 100 na walimu 10 kutoka shule ya msingi Lucky Vincent ya jijini Arusha. Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Nora Mzeru.
Mheshimiwa Nora Mzeru anauliza, je, kuna mpango gani wa kuwawezesha wadau wa michezo kuwekeza katika kuzalisha vipaji vya michezo mbalimbali hasa mpira wa miguu?
Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inayo mikakati mbalimbali ya kuwezesha wadau wake kuwekeza katika kuzalisha vipaji vya michezo hususani mpira wa miguu, ikiwemo kuandaa miongozo na kanuni mahususi zinazowalinda wadau wanaoanzisha shule maalum za kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo, yani sports academies, ili kuhakikisha wananufaishwa na uwekezaji wanaofanya. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hatua kadhaa nyingine, serikali inawaunganisha wadau hao na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kupitia programu kadhaa za kuibua na kuendeleza vipaji zikiwemo UMITASHUMTA, UMISETA na UMISAVUTA. Aidha, serikali imeanzisha mafunzo ya elimu ya michezo ngazi ya stashahada na stashahada katika vyuo 6 nchini vikiwemo vyuo vya ualimu Butimba, Korogwe, Mpwapwa, Monduli na chuo cha maendeleo ya michezo Malya. Halikadhalika, serikali inaendelea kuimarisha utoaji wa mafunzo ya shahada ya kwanza katika elimu ya michezo kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kuongeza idadi ya wataalamu wa kufundisha michezo ili kupunguza gharama za uwekezaji.
Mheshimiwa Mzeru.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa, nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kujenga na kuboresha viwanja vya michezo nchini. Swali langu, je, serikali imejipangaje kuendeleza vipaji vya vijana hao? Na je, serikali ina mpango gani wa kujenga na kuboresha viwanja vya michezo mashuleni na kwenye vyuo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Nora kwa maswali yake mawili ya nyongeza. La kwanza, mpango wa serikali kuendeleza vipaji. Kama nilivyosema katika swali la jibu langu la msingi, serikali kwa kushirikiana na TFF tunaandaa mashindano mbalimbali ya vijana ili vipaji ambavyo vimeweza kupatikana viweze kukuzwa na kuendeleza kupitia mashindano hayo. Tunafahamu kuna ligi ya under 17. Lengo ni kuonyesha vipaji hivyo vinakuwa vipi. Tuna UMISETA na UMITASHUMTA ambayo kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu ataenda kufungua kule Tabora. Mashindano hayo yote yana lengo ya kuhakikisha kwamba vipaji vinavyopatikana vinaweza kuendelezwa. Katika kituo cha TFF Tanga na Dar es Salaam, mafunzo ya kuendeleza vipaji hivyo yanaendelea hata hivi sasa ninavyoongea, wataalamu wako wanatoa mafunzo hayo. Kwa hiyo tunahakikisha vipaji hivyo vitaendelea. Katika swali la pili, katika bajeti tuliyopitisha mwaka huu tarehe 23 Mei, tulisema serikali na mpango wa kujenga shule 56 ili kuzibadilisha kuwa shule za michezo. Shule hizo 56 ambazo zitakuwa ni shule mbili katika kila mkoa Tanzania bara na visiwani, zitakuwa ni mahususi wa kuchukua vipaji hivyo na kuviendeleza, lakini kuendeleza miundombinu ya michezo katika mashule hayo.
Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Moja kati ya wadau wakubwa wa michezo ni serikali, na serikali ina shule zake za sekondari na za msingi. Wanafunzi wengi hawana vifaa vya michezo. Je, wizara haioni mkakati wa makusudi kuwasiliana na Wizara ya Fedha mkashusha kodi kwenye vifaa vya michezo mashuleni ili kusapoti watoto wapate vifaa vya michezo, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa kwenye taifa letu?
Mheshimiwa Waziri.
Mshukuru Mheshimiwa Naibu Spika na nimshukuru Mheshimiwa Festo Sanga kwa ufuatiliaji mzuri wa maendeleo ya michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni serikali kwa kushirikiana na TFF tumegawa mipira 1000 kwa ajili ya wanafunzi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Tumepokea wazo lake, tutaongea na Wizara ya Fedha Kuhakikisha kwamba tunatoa au kupunguza kodi katika vifaa vya michezo ili vijana hao wengi na Watanzania kwa ujumla waweze kumudu vifaa hivyo.
Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nimefurahi kusikia kwamba Tanzania tuna ligi ya under 17, lakini ligi hii haionekani kuwa promoted. Je, serikali haioni haja sasa ya kuvitaka vilabu vya Premier League kulazimishwa kuwa na timu za under 17 ambazo zinashiriki katika hiyo Premier League?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Abbas Gulam Hussein Tarimba kwa mchango wake kuendeleza michezo. Nilimwona akishangilia kombe lile la Yanga hivi juzi, lakini ningemwomba pia angeshangilia na lile la Simba la Muungano. Kwenye swali lake la msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ligi ya under 17 inaendeshwa na vilabu vya Championship. Ligi ya under 20 inaendeshwa na vilabu vya Premier League. Lakini nimepokea wazo lake kwamba vilabu vya Premier League sasa navyo viwe na ligi ya under 17 na ligi ya under 14 katika mkakati wa kuibua na kukuza vipaji.
Kwani Tarimba hujui kama Simba tayari wanayo under 17? Kaa chini Tarimba. Waheshimiwa, tuna Mheshimiwa Asia. Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka anauliza, je, serikali ipo tayari kuleta wataalam Liwale kufanya utafiti kujua chanzo cha ugonjwa wa majani ya mikorosho kunyauka? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Wizara ya Habari na Mawasiliano, Mheshimiwa Mkundi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali namba 560 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF itaijumuisha kata ya Bukiko katika mradi wa kuboresha huduma za mawasiliano kwa kuongeza teknolojia za 3G na 4G, na pia mradi huu utaimarisha miundombinu ya nishati ikiwemo ya kuweka jenereta. Utekelezaji wa mradi huu utaanza katika mwaka wa fedha 2024/25.
Mheshimiwa Mkundi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa bajeti ya kazi hii ilitengwa kwenye mwaka wa fedha 2022/23, lakini utekelezaji wake umekuwa unasogezwa mbele kila wakati. Serikali sasa haioni kwamba inakwamisha maendeleo ya wananchi wa kata hii ya Bukiko? Lakini swala la pili, kwa kuwa changamoto za mawasiliano kwenye jimbo la Ukerewe ziko maeneo mengi, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kufanya ziara jimboni Ukerewe ili upate uhalisia wa changamoto hizi na kupata ufumbuzi wa kitaalamu wa uhakika kwa ajili ya matatizo haya? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Mkundi kama ifuatavyo. Serikali kukamisha maendeleo, naomba nitoe hofu Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wote wa Ukerewe. Serikali haiwezi kukwamisha maendeleo, imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kupitia mnara uliopo, na naomba nikupe uhakika kazi hii inakwenda kuimarishwa mwaka ujao wa fedha na tutaisimamia pamoja mimi na wewe. Na swala la kufanya ziara, Mheshimiwa mbunge, ni wajibu wangu, hakuna shida. Baada ya hapa tuonane tuweze kupanga ratiba ya pamoja.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kampuni ya simu ya Tigo ilishinda zabuni ya kutengeneza mnara wa mawasiliano ya simu katika kata ya Urushibwe, lakini kazi hii ni kama vile haijaanza. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba inasimamia utekelezaji wa mradi huu?
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Ndakidemi kama ifuatavyo. Kwanza nikupongeze, umekuwa ukifuatilia hili, na nitoe tu wito kwa makampuni yote ambayo yamepewa kazi. Tunahitaji kuona kazi zinafanyika kwa wakati na nitasimamia hili mimi mwenyewe. Mheshimiwa mbunge, usipate shaka.
Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Wananchi wa kata ya Gehandu kwa sasa wanatumia mnara wa mawasiliano uliopo kata ya Ishponga. Je, ni lini serikali utapeleka mnara wa mawasiliano katika kata ya Gehandu kwa sababu huu wa Ishponga unasuasua jimbo la Hanang'?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Asia Halamga. Nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wako. Hili eneo la Gehandu tayari tunalifanyia kazi. Kwanza kuboresha ule mnara wa jirani, kwa sababu masuala ya mawasiliano ni swala la signals kufika. Kwa hiyo tutaongezea vifaa ili kuona signals ziweze kufika vizuri zaidi wakati tunajipanga kujenga mnara mpya katika eneo hili la Gehandu.
Mheshimiwa Sofia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika kata ya Ilima, jimbo la Rungwe, kijiji cha Katundulu, kuna shida kubwa sana ya usikivu wa minara ya simu. Ni lini serikali mtatuletea mnara katika kijiji kile?
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kama ifuatayo. Ili eneo la mlima tayari lipo katika mpango wa wizara. Nipende kukutoa hofu, tunakwenda kujenga mnara, lakini vile vile kuhakikisha kutumia minara jirani kuongezea vifaa ili signals ziweze kufika Ilima na maeneo yale yote jirani.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka anauliza, je, serikali ipo tayari kuleta wataalamu Liwale kufanya utafiti kujua chanzo cha ugonjwa wa majani ya mikorosho kunyauka? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa David Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali imeanza kufanya utafiti wa kina ili kutambua chanzo cha ugonjwa wa majani kunyauka unaoikumba mikorosho katika wilaya ya Liwale. Utafiti huo ulianza kufanyika mwaka 2023 na wataalamu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kupitia kituo cha TARI Naliendele kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya awali ya utafiti huo yamebaini kuwa chanzo cha mnyauko wa majani ya mikorosho katika wilaya ya Liwale ni fangasi aina ya Fusarium oxysporum F.sp na ikijulikana kuwa ni kimelea kinachoishi kwenye udongo ambacho husababisha ugonjwa wa mnyauko fusari, kwa maana Fusarium wilt. Na ugonjwa huu ni tishio kwa kuwa unasababisha kukauka kwa mikorosho. Serikali imeanza kutoa elimu kwa wakulima na wataalamu wa kilimo kuhusu mbinu za awali za kukabiliana na ugonjwa huo.
Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wingi sana wa viuatilifu, aina ya viuatilifu madukani, ukiachia vile viuatilifu ambavyo vinatolewa ruzuku ya serikali, lakini kwenye maduka ama kuna viuatilifu vingi sana ambavyo vinachanganya wakulima, vinapunguza uzalishaji wa mazao haya ya korosho. Je, serikali ina mkakati gani wa kufuatilia kuhakikisha viuatilifu vinavyotumika kwenye maduka hayo vyote vina ubora unaofanana? Swali la pili, wapo wasafirishaji waliosafirisha pembejeo zile za ruzuku kutoka kwenye vyama vyetu vikuu kwenda kwenye vyama vya msingi. Leo mwaka mzima sasa hivi hawajalipwa na tayari mabenki wameanza kuwafilisi. Nini kauli ya serikali kuwasaidia wasafirishaji wale kuwapatia fedha zao wakalipa kwenye madeni serikalini na kwenye mabenki?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo la kwanza ni nimpongeze vile vile mbunge kwa kufuatilia mambo makubwa ya msingi katika sekta ya kilimo, na nimuondoe shaka tu kwamba tunatambua kwamba kuna viuatilifu vingi katika maduka, lakini viuatilifu karibu vyote kabla havijaingia katika maduka tuna mamlaka zetu nchini ikiwemo TPHPA pamoja na TBS ambazo zimekuwa zikithibitisha ubora wake, na kila wakati tumekuwa tukifanya control kwa kupitia na kukagua. Kwa hiyo tutaendelea kulifuatilia hili ili kuhakikisha kwamba vigezo vyote na masharti yanazingatiwa. Lakini kuhusu wasafirishaji hususan wa zao la korosho, naiagiza bodi ya korosho kuhakikisha kwamba kabla hatujafunga mwisho wa mwaka huu wa fedha, wao wamelipa wasafirishaji hawa kwa ajili ya kuondokana na madeni ambayo wamekuwa nayo katika mabenki. Asante.
Mheshimiwa Tofik.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo lililopo jimboni Liwale linafanana na tatizo lililopo katika baadhi ya maeneo mkoa wa Dodoma. Mimea ya mahindi ilikauka katika msimu huu. Nini kauli ya serikali kutokana na kadhia hii?
Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kwamba changamoto yoyote inapotokea, sisi Wizara ya Kilimo kupitia mamlaka yetu ya utafiti TARI huwa tunaiagiza kwenda eneo husika na kufanya tafiti kugundua ukubwa wa tatizo ama tatizo limetokana na nini. Na kilichotokea Dodoma tulishaiagiza TARI na inaendelea na utafiti. Wakishamaliza tutaleta matokeo na Mheshimiwa mbunge tutakujulisha. Asante.
Mheshimiwa Tunza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mikorosho imekuwa ikikumbwa na magonjwa mengi na inaonekana kama yameshindwa kutibika. Je, serikali sasa iko tayari kushirikiana na watafiti ikiwezekana hata wa kutoka nje ya nchi ili kutatua changamoto hiyo ya magonjwa na kuongeza tija kwa wakulima ambao wamekuwa wakilima lakini wanapata tija ndogo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba serikali tuko tayari kushirikiana na mdau yoyote kuja kufanya tafiti hapa nchini, au atoke nje ya nchi au taasisi zozote ndani ya nchi, tuko tayari kufanya nao, lakini kwa kuzingatia masharti na sheria za nchi yetu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Francis Ndulane.
Asante sana.
Mheshimiwa Francis Ndulane anauliza, je, lini serikali itawapatia mbegu bora za ufuta wananchi wa wilaya ya Kilwa waweze kuzalisha ufuta mwingi kwani wanatumia mbegu za asili?
Wakulima wa zao la ufuta katika wilaya ya Kilwa kutumia mbegu bora ili kuongeza uzalishaji. Katika msimu wa mwaka 2023/24 serikali ilisambaza bure jumla ya tani 10 za mbegu bora ya ufuta kwa wakulima wa Kilwa na kuweka mashamba ya mfano ya kilimo bora cha ufuta katika kata za Likawage na Mandawa. Aidha, serikali kupitia taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI imetoa elimu kwa wakulima katika kata za Miguruwe na Mandawa kuhusu umuhimu wa matumizi ya mbegu bora na kanuni bora za zao la ufuta ili kuongeza tija.
Mheshimiwa Francis.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, zao hili la ufuta katika wilaya ya Kilwa limekuwa likikabiliwa sana na changamoto ya wadudu waharibifu pamoja na kukosa madawa. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inapeleka madawa ya kuua wadudu katika zao hili? Swali la pili, kufuatia kuwepo kwa mvua kubwa za El Nino na kimbunga Hidaya, mazao ya mnazi na michungwa yapatayo 100,000 yamezolewa na mafuriko. Je, serikali ina mkakati gani wa kusaidia wakulima wa mazao haya ya minazi na michungwa ili kuhakikisha kwamba tunarudisha mazao haya katika uzalishaji wa kawaida?
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimpongeze vile vile mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini kwa kuendelea kuwafuatilia kwa karibu wananchi wake hususan wanaoengage katika kilimo. Jambo moja nimthibitishie tu kwamba panapotokea na uharibifu wowote, moja ya jukumu letu sisi kama wizara ni kuleta madawa ama viuatilifu kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto ya mazao ambayo itakuwa imeipata. Kwa hiyo tunachohitaji tu ni kupewa taarifa kutoka katika halmashauri husika ama mkoa husika, na sisi tutafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tuko tayari muda wowote kutekeleza jambo hilo. Lakini kuhusu minazi ambayo imechukuliwa, nikuthibitishie tu kwamba kabla ya mwezi wa 10 mwaka huu wizara tutasambaza minazi bure kwa wananchi ambao walikutwa na adha hii. Asante.
Asante Mheshimiwa, tunakwenda Wizara ya Madini. Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Cecil David Mwambe anauliza, je, nini mpango wa serikali kuhakikisha uchimbaji wa mbuni unatekelezwa katika kata ya Chiwata Ndanda? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Steven Kiruswa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Madini ilitoa leseni mbili za uchimbaji wa kati zenye namba ML 591/2018 na ML 592/2018 kwa kampuni ya Volt Graphite Tanzania Public Limited ili kuendesha shughuli za uchimbaji wa madini ya kinywe, yaani graphite, katika mradi wa Mbunyu katika jimbo la Ndanda. Hata hivyo, mradi haukuanza shughuli za uchimbaji tangu kutolewa kwa leseni hizo kutokana na kuchelewa kwa makubaliano kati ya kampuni hiyo ya Volt Graphite na wanunuzi, yaani off-takers. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari kwa sasa mwekezaji amesaini mkataba wa kampuni ya Property Matrix Limited kwa ajili ya kufanya tathmini ya ulipaji fidia kwa wananchi waliopo katika eneo la mradi. Aidha, kampuni ya Volt Graphite ipo katika majadiliano ya mwisho na wanunuzi, yani off-takers wa graphite, ili kuruhusu kuanza kwa ujenzi wa kiwanda cha kuongeza thamani madini hayo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kororo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru majibu mazuri ya serikali. Lakini nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa mradi huu ulikusudiwa uanze tangu mwaka 2016, lakini mpaka sasa hivi taratibu zimechelewa kama alivyojibu kwenye majibu ya msingi. Je, ni lini utaanza? Lakini swali la pili, vijiji vinavyonufaika na mradi huo wa Mbunyu, Chiwata na Chidya vitanufaikaje kutokana na mradi huo utakapoanza?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa swali lake la kwanza naomba nimjulishe Mheshimiwa mbunge kwamba kama nilivyosema katika majibu ya swali la msingi, sasa hivi off-takers, wale wanunuzi wa hiyo graphite ambayo ni kati ya madini mkakati yanayohitajika sasa hivi duniani kwa utengenezaji wa betri na vifaa vya magari yasiyotumia umeme, yasiyotumia mafuta yanatumia umeme, ni kwamba wamepatikana wawekezaji hao kutoka Marekani na kutoka Ulaya na wako katika hatua za mwisho ili uzalishaji uendelee. Lakini pia kwa swali lake la pili, faida za mradi huu utakapoanza ni nyingi. Kwanza niwapongeze hawa ndugu zetu wa Volt Graphite kwa sababu hata kabla mradi huu haujaanza, katika upande wa kutoa mchango kwa jamii wameshachangia fedha katika ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika kijiji cha Nangwale, lakini pia wanachangia posho za walimu wawili wa kujitolea katika shule iliyoko katika kijiji hicho kama sehemu ya kuonyesha dhamira yao njema. Lakini pia wameanzisha ofisi mbili katika kijiji hicho cha Nangale na cha Chowata ambazo zinadumisha mahusiano na jamii ile. Ila watakapoanza, kanuni zetu zinawataka kupitia kanuni za uwajibikaji, ushiriki wa Watanzania local content, watoe ajira na wawaruhusu wenyeji na Watanzania kutoa huduma zote muhimu ambazo wanaweza kuzitoa, pamoja na CSR sasa ambao wameanza kutoa kabla ya mradi kuanza. Kwa hiyo mradi huu utakuwa na manufaa makubwa, na ni waase wananchi wa maeneo hayo ya mgodi mradi wa Munyu wakae mkao wa kutoa ushirikiano katika kampuni hii ambayo itakapoanza uzalishaji matunda yake yatasambaa katika jamii husika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Injinia Manyanya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wa kijiji cha Mpepo kwa muda mrefu hawajaweza kuendelea na shughuli zao kutokana na swala kwamba kuna mwekezaji ilikuwa aendeleze eneo hilo kwa ajili ya uchimbaji na awalipe fidia, lakini imechukua muda mrefu sasa, huyo mwekezaji hajaweza kufanya hivyo. Je, Mheshimiwa Waziri, utalichukua hili ili uweze kulifuatilia wananchi hao waweze kuendelea na shughuli zao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala la wawekezaji kuchelewesha fidia na kusababisha wananchi kutoweza kuendeleza yale maeneo ni swala ambalo linasimamiwa kwa mujibu wa sheria ya uthamini na usajili wa wathamini ya mwaka 2016 ambayo inamtaka aliyefanya uthamini ili afidia watu ndani ya miezi 6 aanze kuwalipa, na asipowalipa alipe fidia kwa kipindi cha miaka 2 Na asipolipa uthamini huo unakufa na unaanza upya. Kwa hiyo hawa wananchi wa Mpepo ambao wamekwamisha kuendelea na uendelezaji wa maeneo yao, kama uthamini umechelewa kulipwa na miaka miwili imeshapita, huo uthamini hauna maana tena. Ina maana utafanywa upya na commitment ya huyu kuendelea na uthamini aweze kuwekeza, sisi kama wizara tutafuatilia ili tujue kikwazo ni nini, na ikibidi sasa aanze uthamini upya, wananchi wafidiwe ili mradi huo uweze kuendelea.
Asante. Waheshimiwa, tuna wageni wengine bungeni asubuhi hii. Wageni waheshimiwa wabunge. Wageni Mheshimiwa Mrisho Gambo, wanafunzi 100 na walimu 10 kutoka shule ya msingi Lucky Vincent ya jijini Arusha. Wageni 30, wageni 30 na Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, maveteran wanaokuja kucheza na waheshimiwa wabunge tarehe 8 Juni 2024. Karibuni. Wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo. Wageni 13, familia ya ndugu Josephine Kulwa kutoka jijini Dodoma. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge wote kuwa leo tarehe 7 kutakuwa na semina kuhusu usalama wa viongozi katika eneo la Bunge itakayofanyika saa 8 mchana katika ukumbi wa Pius Msekwa. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hii muhimu. Mwenyekiti mmoja wa Bunge la Wanawake ndugu Mheshimiwa Raymond anaomba kuwatangazia wabunge wanawake kuwa leo tarehe 7 Juni mara baada ya kuahirisha kikao cha Bunge saa 4 asubuhi kutakuwa na kongamano litakofanyika katika ukumbi wa Mabeo. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge kwa wote kwa kesho Jumamosi tarehe 8 kutakuwa na semina itakayohusu uchambuzi wa bajeti kwa kuzingatia masuala ya jinsia, gender responsive budget, itakayofanyika saa 3 asubuhi katika ukumbi wa Pius Msekwa. Semina hii ya mafunzo yanaratibiwa kupitia mradi wetu wa kujijengea ubunge uwezo la LSP namba 3. Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge wote kwa kesho Jumamosi tarehe 8 kutakuwa na semina kuhusu sheria ya ununuzi wa umma sura 410 pamoja na kanuni zake itakayotolewa na Wizara ya Fedha. Semina hii itafanyika saa 6 mchana katika ukumbi wa Pius Msekwa. Waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kuhudhuria semina hii muhimu. Waheshimiwa wabunge, sasa ni kipindi cha wabunge kurudi kwenye kamati zenu na kuendelea na mijadala ya kamati na masuala ya bajeti. Naahirisha shughuli za bunge mpaka siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi.
Na mtazamaji wa Bunge TV, Bunge linaahirisha mpaka siku ya Jumatatu saa 3 kamili asubuhi. Ikumbuke kwamba bajeti zote zimeshajadiliwa za wizara na mbalimbali, makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka 2024 2025, na sasa inasubiriwa bajeti kuu ya serikali ambayo itasomwa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2024. Mtangazaji wako wa leo nilikuwa ni Zaniel Chiza pamoja na Victoria Patrick. Kwa upande wa lugha ya alama ni Kudra Munisi na Potas Mwalongo. Tukutane tena siku ya Jumatatu saa 3 kamili asubuhi tukiendelea na maswali mbalimbali.